46 mstari wa 10. Kwa hiyo mimi nitazungumza na wewe kwa habari ya unapaswa kuwa na sifa zipi ili uwe mke na unapaswa kuwa na sifa zipi ili uwe mume, ili hapa katikati ujichanjue mwenyewe na uone ikiwa unastahili kukimbilia kule unapokimbilia. Kwa sababu Mungu hatakuletea mwenzi kwa sababu unaomba sana. Atakuletea mwenzi kwa sababu una sifa za kuwa na huyo mwenzi, na kama hauna sifa utampata kwa mishemishe zako, ili hadi ukijidanganya kwamba ni Mungu amekujibu. Sema amen. Kanuni ya ufalme wa Mungu tofauti na kanuni za ulimwengu. Katika ufalme wa Mungu hatufukuzii vitu. Katika ufalme wa Mungu tuna attract vitu. Kwa hiyo hautapewa mwenzi unayemtaka, bali utavuta mwenzi ambaye ni sawasawa na jinsi ulivyo. Kiwango cha maombi utakayoomba hakiwezi kubadilisha ukweli ya kwamba utapata yule ambaye unastahili kwa mujibu wa namna ulivyo ndani. So you will attract who you are. You won't get what you want. Hello? Kwa hiyo hivyo, kama unataka kupata mtu sahihi, tunaanzia kwenye kukutengeneza wewe kuwa sahihi, na hatuendi kwenye kujiuliza swali la namna gani napata mtu sahihi. Ukiniuliza utapataje mtu sahihi, nitakuuliza je, wewe ni mtu sahihi? Swali la msingi halipaswi kuwa ninatambua vipi kama huyu ni mtu sahihi. Swali la msingi linapaswa kuwa je, mimi ni mtu sahihi? Sasa nyuma ya kila baraka, to every blessing there is a purpose of God, and to every answered prayer there is a plan of God. Katika kila baraka anayoiachilia Mungu kuna kusudi. Bwana asifiwe. Na katika kila maombi yako yaliyojibiwa kuna mpango wa Mungu nyuma yake. Wakati ambapo Mungu atakubariki mume au mke, na wewe unafurahia matunda ya kuolewa au kuoa, nataka nikwambie ufalme wa Mungu hauangalii furaha yako ya kuoa au kuolewa. Ufalme wa Mungu huwa unaangalia kusudi la wewe kuwepo kwenye hiyo ndoa. Na ndio maana Mungu atahakikisha anakusaidia kukupatia mtu ambaye atafanikisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na sio mtu ambaye wewe unamtamani. So ikiwa unataka Mungu ashughulike na swala la mahusiano yako na ndoa, lazima kwanza ujifunze kuelewa kusudi la Mungu linafanya kazi vipi kwenye maisha yako. Kwa sababu it's not about your need, it's about the purpose of God in your life. Hapo hujanielewa. Oh, maisha yamekuwa magumu, inabidi nipate mwanaume aweze kunisaidia. Oh, unajua mwili unawaka sana tamaa, wewe inabidi nipate mke aweze kunisaidia. Oh, unajua mimi mpweke sana, kwa hiyo inabidi nipate mtu wa kunitia moyo. Oh, unajua siku hizi baridi ni kali sana, kwa hiyo inabidi nipate mtu wa kuniongezea joto. Oh, haina shida, Mungu atakupatia mtu wa kukuletea joto na kukutatulia shida zake, lakini kinachomhamasisha Mungu sio baridi yako na sio shida yako. Kinachomhamasisha Mungu ni kusudi lake kwenye maisha yako. Kwa hiyo usinogewe na kajoto joto, usinogewe na maua na outing na I love you darling na baby, ukasahau kwamba Bwana ana jambo lake. Ukijisahau Bwana atatwaa aliye wake, atakuletea huyo wa malavidavi ambaye atakupa pressure kabla hujafika. Mwambie jirani yako, Bwana ana jambo lake.
Mimi nataka mwanaume ambaye kidogo angalau yuko romance fulani hivi, mwanaume ambaye unajua anataka mwanaume ambaye kidogo unanisaidia mpenzi kidogo changamka kidogo nini? Haina shida, mbingu inakuangalia, haina shida, changamka mama, lakini tuna jambo letu. Usijizime data, tuna jambo letu. Sasa tukiwa tunamwamini Mungu katika hili, basi tuweke kando kwanza mahitaji yetu. Sema amen. Bwana atashughulika na mahitaji yako. Usijali, Bwana atakupa jamaa fulani amazing sana. Bwana atakupa binti mzuri sana. Lakini kwanza lazima ujifunze ku overcome your needs. Lazima ujifunze kushinda tamaa zako na mahitaji yako kwanza. Kama unataka tu mke, yani mke fulani hivi, mke yani mke, binti fulani hivi mwenye shape na nini ambayo ukitembea naye tunaona na wewe umeoa, haina shida, wako wengi mtaani, toa mmoja oa. Ila mchaka mchaka wake hakuna rangi utaacha kuona. Lakini kama unataka mtu ambaye atakufikisha kwenye hatima yako, jioni ya leo na usiku wa leo nimekuja kukufupisha kidogo break ili kwamba tuweze kwenda sawa. Na ninataka kukuzuia kidogo upunguze spidi ili Mungu apate nafasi ya kukupatia mtu sahihi, kwa sababu Mungu hawezi kwenda na kasi yako kwa namna unavyotaka. Katika Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9 anazungumza habari ya mawazo yake sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu. Anasema maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa hiyo kuwa makini sana na kasi yako ya kumpata mtu sahihi, kwa sababu nikuhakikishie katika ndoto zote unazoota za mwanamke unayemtaka na katika ndoto zote unazoota za mwanaume unayemtaka, Bwana hayupo. Narudia, Bwana hayupo kwenye hiyo shape unayoiota. Bwana hayupo kwenye huyo mwanaume six pack. Utakuwa surprise, ataleta mwenye kakitabu na ndio kaletwa na Bwana. Unamtaka siku mwanaume mrefu mrefu kidogo, ataleta mfupi na ndio katoka kwa Bwana. Na siku unapata dada siku ya mwombaji atakuja ambaye haombi na ametoka kwa Bwana. Na Bwana hapatikani kwenye mawazo yako. Naomba nikukatishe tamaa, hayupo. Na sio mimi nimesema, neno linasema ukiwaza Bwana kapita kushoto, ukipita kapita kulia, kwa sababu Bwana huwa anapenda abaki kuwa Bwana. Usiseme ulishirikiana naye. Na ukweli wa mambo, watumishi wa Mungu wengi ambao walimsikia Bwana akisema kuhusu wenzi wao, wanakwambia habari hizi zinafananaga sana. Waliletewa package ambayo walikuwa hawaamini ndiye au sie. Kuna wakati mpaka unakemea pachi. Alafu Bwana anakabia kawaida fulani ananyamaza kimya. Unakemea, ukimaliza anakwambia ndiye hapo anaondoka. Ndiye. Ukijichanganya ukienda kwa mwingine ndio kama hivi alivyofanyiwa mchungaji, anakupandisha, anakushusha, anakupandisha, alafu anakuacha unaning'inia. Alafu ukienda kwa Bwana ukipiga magoti anakwambia ni yule sio huyu. Sasa najua nazungumza na vijana na kuna mchungaji ambaye kwa kweli yeye ni mtaalamu sana wa maneno ya Mungu. Mimi nitaongea katika lugha ambayo mtanielewa. Sema amen. Nimefanya kazi na vijana kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo naomba nitatumia lugha ambayo mtanielewa vizuri. Sitatumia mistari mingi, lakini nikuhakikishia kwamba katika kila nitakachokiongea utakikuta mahali fulani kwenye Biblia yako. Amen. Sasa nataka nizungumze kutoka katika muktadha wa kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 33. Sitasoma, lakini nataka tupite katika ule muktadha tuangalie habari za mke na mume. Lakini ukiangalia ile story inazungumzia habari ya mke anapaswa kumtii mume Na tena bahati mbaya kuna kamstari pale huwa natamani kukafuta lakini siwezi kukafuta. Anasema mke na amtii mume katika kila, kila, kila jambo. Unajua kuna wakati mpaka unasema, kwa hiyo kama mume wako akiniambia nionje kidogo unafanyaje? Sasa ukimwambia asionje kidogo, Biblia inakwambia kila jambo. Kwa hiyo kimsingi ulitakiwa uwe makini usiolewe na mume mlevi. Kwa sababu kibibilia ukiolewa na mume mlevi kwa sababu ni handsome, alafu akakwambia piga bia, usipopiga umekiuka, ukipiga umemwasi Mungu. Kwa hiyo unakaa katikati ya mwamba Mungu na mwamba mume. Kwa mstari unachosema ni kwamba binti lazima utafakari mara 10 unaolewa na nani. Sema amen. Lakini pia mwanaume anaambiwa ampende mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. That's the concept. Kwa hiyo ninataka tuangalie sifa tatu za mume na sifa tatu za mke. Na nianze na wanaume, kwa sababu hata Biblia inaonyesha wazi mara nyingi Bwana alikuwa anaongea sana na wanaume, anawanyoosha, alafu mambo mengine yanakaa sawa. Wanaume mko tayari? Kama huna hizi sifa, tafadhali naomba endelea kuja kanisani kumtafuta Bwana. Achana na mambo ya ndoa. Achana na, utajitafutia matatizo bila kujali una umri gani. Naomba kama hizi sifa hauna brother, tafadhali kaa mbali na hizi shughuli. Sifa ya kwanza, ili mwanaume uwe mume, sifa ya kwanza lazima uwe na uwezo wa kupenda. Uwe na uwezo wa kupenda. Upendo ni kutoa, sio kupokea. Upendo ni kutoa, sio kupokea. Kwa hiyo ili mwanaume awe na sifa ya kuwa mume, lazima awe na uwezo wa kutoa, sio uwezo wa kupokea. Kishakuwa mwanaume na una matarajio mke wako atakusaidia kufanya majukumu ambayo kimsingi ni ya kwako. Ukiwa mwanaume alafu unatarajia wakati mwingine vocha uombe kwa mchumba wako. Ukiwa mwanaume, ukiwa unatarajia mke wako akutie moyo, akufariji, akuombee, sema kuniombea. Ukiwa ni mwanaume lakini haujajitosheleza to the point ambayo unataka kupewa badala ya kutaka kutoa, umepoteza sifa ya kuwa mume. Hakuna mahali popote Kristo alifuata kanisa na kuliomba limsaidie chochote. Niangalie vizuri wanaume. Matatizo ya Kristo alikuwa anayapeleka kwa Mungu, hakuwahi kuyaleta kwa kanisa. Hakuna mahali popote Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake wamtie moyo. Hata alipokwenda Getsemane akawaambia kaeni hapa muombe. Hakusema kaeni mniombee. Soma vizuri Biblia. Ombeni msiingie majaribuni. Hakusema niombee. Akapiga hatua, akapambana na hali yake kiumbeumbe. Alipomaliza akasema nimemaliza, twendeni. Akadakwa, alipodakwa akawaambia sambaratikeni, huu msala niachieni mimi.